Ujasiri wa mali ni ile nguvu ya kijasiri ya kuthubutu kufanya jambo fulani katika maisha ya kwako. Ndio hii Yesu anakuuliza, mbona uliona shaka? Na watu ambao mmeona mashaka kwenye maisha yenu, mmeona mashaka ya mambo mengi, umekata tamaa, umevunjika moyo, mbona uliona shaka? That's the question. Na hilo ni swali la Mungu, anamuuliza Petro, mbona uliona shaka? Wewe ulikuwa si wa kukaa ng'ambo ile ambayo unakaa, lakini uliona shaka, ukaenda ukaanza kutafuta maeneo ya bei rahisi, kwa sababu huamini. Na wengine mnatafuta gari ya kutembelea, yani unatafuta gari ya, una mashaka ya kutosha, ni kutafuta gari ya rahisi mpaka unaenda kuuziwa engine ya pikipiki kwa sababu ya kusaka gari ya rahisi. Mtu mmoja alifika ofisini kwangu ananiambia, mchungaji, naomba uniombee, nimemwambia dada yangu yuko Japani, aniletee, kaka yangu yuko Japani aniletee gari, lakini nilikuwa natafuta gari ambayo haitumii mafuta mengi. Nikamwambia usihangaike na Japani, nenda Sumbawanga wakupe ungo. Nataka gari isiyotumia mafuta. Wamtafute Magwaya awaunganishe Sumbawanga. Sasa niwaambie nini? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Unatafuta kitu, unauliza kiwanja lakini sio cha bei kubwa. Wapi? Mashaka ya ndani. Na si kwamba hauwezi. The question is, mbona uliona shaka? Kuna watu kila siku ni kupunguza ramani. Ramani ya nyumba anaiangalia, ondoa choo. Punguza sebule. Mko wengi. Hebu mwambie jirani yako, mbona uliona shaka? Kila siku ni kifuto cha ramani. Yaani kuna watu wameshachoka, hao wahandisi wanaochora majumba washachoka. Kila siku marekebisho, punguza madirisha, punguza, punguza madirisha. Hichi madirisha ni marefu sana. Hapana, madirisha mazuri haya kwa ramani hii. Hapana, punguza, punguza. Wewe. Mwisho una vimini vya madirisha nyumbani. Yaani niangalieni mimi, macho ubaoni na kuona vibaya mno. Kila siku ni kubadilisha vitu kwenye nyumba yako. Ondoa hiki chumba, kilikuwepo na chumba cha maombi. Ameenda vikoba vyenyewe, mama mchungaji ameniambia kuna vikoba vingine vinaitwa kausha damu. Ameenda kwenye vikoba vya kausha damu amerudi. Hapana, ondoa hii room hii hapa, hii hapa hapana. Hutaki tena maombi? Hapana, maombi taomba tu na evening glory na morning glory kule kwa mchungaji Kimaro, kijiji cha nyama. Hivyo. Ameenda sebule mbili za nini? Tafundisha watoto tabia mbaya. Ondoa ile sebule kule chini. Kwa hiyo mwisho akija kujengewa nyumba, alafu bado ana hela, kila siku ana majuto. Hivi unabisha lile dirisha alikujutishi mpaka leo. Namna ambavyo ukienda kwa wenzako kukuta madirisha mapana na wewe weka kidirisha chako kama kaburi hivi. Chembamba. Hujuti wewe kweli? Na uwezo unao. Na si kwamba ulishindwa kufanya. Angalia vijumba, angalia vimilango, angalia vimagrili vilivyoko, angalia vimilango vya watu. Yaani Mungu akusaidie sana. Yaani Mungu akusaidie na upate rafiki anayeweza kufika kwenye site yako akukriticize. Yaani akwambie bwana umejenga lakini hapa sio, hapa umejitahidi, hapa sio. Utamuona balaa wakati mwingine, lakini ni mtu wa maana kwenye maisha yako. Vikorido vya ajabu, upite ukiwa na ipsi. Kuna nyumba nyingine yani vina vikorido, yani huwezi kugeuka, lazima utembee hivi kama vile yani uende kinyume nyume umo ndani. Korido huwezi kugeuza. Haya, kuna wengine wakajenga na nyumba, kabati linapita kwenye korido liingie chumbani, mpaka leo kabati limekuwa majikoni, halijawahi kwenda chumbani. Bora mcheke tu. Limeishia pale pale, Geuza geuza na wewe, geuza geuza na wewe. No, kachukue vijana wale mabouncer, njoo abebe kutwa nzima, beba beba beba. Halina mahali pa kwenda. Korido ilivyobanwa. Kuna wengine gari haifiki nyumbani kwenu. Gari unalo lakini nyumbani unapaki CCM. Vitu vyote vinajua nyumbani kwako, lakini gari yako haijui nyumbani kwako. Nini? Kiwanja cha bei rahisi. Na nini? Mahali pa kufikika. Nikitoka nifike haraka. Gari linakufikisha popote bwana. Watu wanafika, wanaondoka hapa na gari wanafika Bukoba. Wewe unashindwa kufika nyumbani kwako Dar es Salaam hii. Kisa hivyo. Lakini mbali na gari alifiki. Hivyo viunzi sasa vya kuruka hiyo mitaro. El Nino yaaja. Tumeambiwa kuanzia mwezi wa 10 mwishoni mvua zaja. Yaani kusogelee tu. Fanya zoezi. Mwambie jirani yako, mbona uliona shaka? Kwanza kuruka makorongo hayo ya kuruka. Kwa sababu ya huko unakokaa. Ardhi kavu ipo. Ipo. Kuanzia hapo Bagamoyo, Mlandizi, Kiba, hadi pori. Na barabara zipo. Zipo za kufika nyumbani kwenu. Unasubutu kwenda ulivyo na budget. Mbona uliona shaka? That is the question. Mbona uliona shaka?